Yes, kabisa na ngidazen dozen Simba wenye ganzo ngana kupeleza mzee wa vyada kabisa handsome boy sana matunzo. Sura samana sura ya mapenzi kabisa. Mimi ndo mbea heavy bwana. Hapo hapo katika channel yako pendwa kabisa ya Relax TV. Mimi najiashawashaua, najinakshi najiletea masoto jamaa rasa hapa hapa Relax TV. Mimi siongei sana, ni mtaalamu wa umbea mjini, umbea heavy kabisa. Nani amesema, nani kasema, nani alikuwa anasema kama Diamond Platnumz ni msanii mdogo? Nani alisema na nani akasema na nani anaendelea kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mdogo? We never forever, usiseme kabisa ujamaa. Ujamaa ni hatari, ujamaa ni koki, ujamaa ni master, ujamaa tunamkubali kwamba hili juana amelithibitisha Roma mwenyewe Mkatoliki. Nasemea Roma, namzungumzia mwana hip hop ambaye anaimba vizuri sana. Aliimba ngoma moja anataka maua yake, ni ngoma ya kitaifa, ni ngoma ambayo iliyozungumzia wana serikali kwamba kuna vitu fulani haviende sawa, kuna vitu fulani haviweke sawa. Huyu bwana Roma ni msanii ambaye tunamuishi, tunampenda sana, na show zake bwana Roma zinakuwa ni konki, ni master, ni vyade kabisa, ni alright. Na mimi leo nikasema kaongea mtu mkubwa sana Roma kwamba kuna ngoma ya Diamond Platnumz inapigwa sana Marekani. Sana sana Marekani. Ukiingia klabu za Marekani zote wanakwambia this is from Tanzania. Tanzania ni mziki mzuri ambao una happen. Mziki ambao unapigwa sana ni Diamond Platnumz na ngoma yake kali kabisa ya Show ambayo inapigwa huko Marekani kwa sana sana sana, na klabu zote ukiingia unakutana na ngoma ya Diamond Platnumz na watu wanaruka vibaya mno. Wazungu wanaruka vibaya mno. This is Simba. Amesema Dangote kabisa, Simba mwenyewe. Simba amekaa pembeni, ila Roma naye akasema lazima niwapelekee zawadi wa Tanzania, wasimchukulie huyu jamaa anaongea ongea tu au anaimba imba tu. Bwana wa Diamond Platnumz, sauti kwako kwamba tunakusupport sana sana sana. Umefanya mziki wetu unakwenda mbali zaidi. Najua Diamond Platnumz unatambua mbali alichukua tuzo. Na pia alipopata ile tuzo kwanza akachukua familia yake yote, na alikuwa kikoti fulani cha nyekundu hivi, alikuwa kapendeza vibaya mno, na amemchukua mtuzo huko Afrika. Tunajua tena masuala. Huu ni uthibitisho ma Simba sio mchezo mchezo. Sababu ukizungumzia msanii ambaye bado anaitangaza Tanzania, tukizungumzia msanii bado anaitangaza Tanzania ni Diamond Platnumz. Kwa sababu juzi tu tukachukua tuzo, na pia leo Roma atuthibitishie kwamba huko Marekani bwana migoma ya Diamond Platnumz inagongwa vibaya mno. Roma mwenyewe anathibitisha hilo. Angekuwa labda mnafiki asingethibitisha, lakini Roma sio mnafiki, ameamua kuwafungukia Tanzania kwamba jamani, mpeni respect ndugu yenu Diamond Platnumz, na pia msupportini pale ambapo mnasema tunataka kumsupport Diamond Platnumz. Sasa wewe Mtanzania ambaye unafanyiwa ngoma kali, unasapotiwa muziki uende nje na ndani, unamkataa Diamond Platnumz, wewe nani? Wewe nani? Wewe usiende kwenye show ya Diamond Platnumz. Wewe nani? Wewe nani? Hata kwamba verse mbili tuanze kuimba hapa. Imba tu by show I love you baby. Sauti inaenda kushoto inaenda kulia. Hujui hata key iko wapi, hujui hata gita inaingilia wapi au kiki inaingilia wapi. Unaimba imba tu. Afa sema Diamond hajui kuimba. Kaimbe wewe. Ni utani tu mwanangu, mimi sina umbea heavy, umbea konki. Usikasirike sana. Ila kiukweli muziki msiuchukulie so poa poa tu sofa. Mkichukulia sofa mtasema watu hawajui kuimba. Lakini siku moja ingia kwenye chumba cha sindano pale, piga verse mbili tu utajua kwamba kuimba kweli kazi mwanangu, kuandika mashairi kweli kazi. Ukiona mtu unaimba mpaka unasikika nje ya nchi, nje ya nchi wanakusikiliza, au muziki wako unapenya boda hata Kenya tu, Kenya tu au Uganda, ujue ni mwanamuziki mzuri, au umefanya kitu ambacho kinapenya Uganda tu. Ni kitu kizuri. Hata mimi mwenyewe natangaza hapo, unaona kama jamaa anaongea ongea tu, lakini kwambia mwanangu mic hapa, kipaza hapa, naomba uongee tu kama ninavyoongea mimi hapa, ninavyoongea tu mimi. Wewe utakosea mara 100, mara 300, mara 400. Huwezi kuongea kama midazo nikisema nyani mzee anakwenda puleza, mzee wa vyade kabisa. Hiki ndio tunathibitisha kwamba kipaji cha mtu. Yaani kipaji ni cha mtu, sio cha kwako wewe. Kwa Simba ana kipaji chake. Pia ametusupport kututolea muziki wetu chini. Yaani ametoa muziki chini ameweka juu. Kwa sababu nini? Unathibitisha hili kwa sababu muziki ulikuwa na video loko. Muziki wa Tanzania ulikuwa na video loko, yani video loko. Lakini Diamond Platnumz amefanya video zikakuwa na video quality. Sasa hivi watu wanapiga video hadi za milioni 60, 70. Video inakuwa bora kabisa. Zamani kwa tunafanya audio za kawaida tu. Tunapiga sijui piga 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 beat ta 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 ta, alafu watu wanarekodi imeisha. Lakini sasa hivi watu wanarekodi kwenye mastudio makubwa.
Watu wanaenda hadi South Africa kurekodi ngoma tu. Mtu anaenda hadi Marekani kwa sababu ya kurekodi ngoma tu, ngoma iwe kali. Mtu anaenda kutafuta msanii Marekani. Lakini hizi njia zote katengeneza Diamond Platnumz kwamba ameonyesha kwamba Tanzania tunatakiwa tufike mipaka hii, tuvuke hapa, tuvuke hapa, tuvuke hapa, tufike pale. Lakini zamani walikuwa tuna video ambazo kama za simu, video mbovu kabisa, video ambazo hazieleweki, lakini Diamond Platnumz amefanya oh, sio kweli, sio kweli, sio video, sio light, sio konki, sio master kabisa. Alama tuwe na video quality, tuna audio quality, tutengeneze ubora. Pia video zetu ziwe na ubora zaidi, zionekane international level. Sasa hivi tunafanya vizuri kweli, tunaonekana international level na ngoma zetu bwana zinabamba hadi Marekani. Hilo kathibitisha Simba kabisa kwamba Marekani tunaiweza na tunaimudu, tunaweza kuingia na tukafanya ngoma na zikachezwa vizuri na watu wakasikiliza, kwa sababu Marekani Tanzania si wapo. Kuna klabu kibao za Watanzania zipo Marekani, South Africa, Kenya hapo, maklabu kibao Tanzania kibao hapo. Tukizungumzia Marekani, Watanzania kibao hapo Marekani ambao wanasupport muziki wetu. Pia tukifanya kitu kizuri watasupport kule. Pia muziki wa Tanzania ni muziki unapenya. Kwa nini wasikize magoma kina 50 Cent, wakina R. Kelly, wakina Beyonce? Kwa nini wasikize magoma hayo? Kwa nini wasikize kina sisi, kina Diamond Platnumz, wasikize kina Machimavoko, kina Mbosso Khan, kina Zuchu. Watu wasikilize na sisi Tanzania kwamba kina Alikiba, kuna Alikiba inabidi wapenye boda na wao muziki wao upigwe nje, au kina Diamond Platnumz wa muziki upigwe nje, ukiongea kina Zuchu ukipiga muziki nje, kwamba tunavuka sehemu moja na sehemu nyingine. Sio aende tu Diamond Platnumz awe mmoja tu, mmoja atoshi kwamba kuonesha muziki wa Tanzania ni mkubwa, alikuwa wawe wengi, yani tunataka wengi, kina Alikiba, kina Mavoko, kina Mbosso Khan, kina Lava Lava, kina yani wasanii tofauti tofauti waweze kupenya boda, ngoma zao zisikilizwe nje ili tufikie yes kabisa, hii ni Tanzania music, hii ni Tanzania music, muziki fulani wa Tanzania. Pia hawa wanaimba sengeli nao tunawahitaji pia, tuwasupport wapenye boda, kwa sababu muziki wa Tanzania, sengeli ni muziki wa Tanzania. Kwamba unaona kwenye show moja wazungu wanacheza sengeli mwanangu, mzungu haelewi, lakini vile vigoma vinavyopigwa vile vigoma vile vinafanya mzungu anacheza, mzungu anapata vibe, yani anacheza. Kwa hiyo muziki kama ukipenya boda huu utakuwa this is Tanzania music, kwa sababu kuna vigoma vya vanga, sijui kuna udako, kuna mnanda mule mule, kuna yani kuna vilaza flaza fulani ambavyo Tanzania. Yes, hii ni Tanzania. Huu muziki wa Tanzania ni flavor Tanzania. Kwa hiyo support kila muziki upenye Marekani, upenye South Africa hapo, uende nje ya nchi. Muziki fulani ya Kiswahili ndio muziki mikali sana. Oh, Diamond Platnumz, piga sengeli moja kali sana afu ipenye boda afu uone watu wazungu watakaocheza. Okay, Roma athibitisha hili kwamba Tanzania tunaweza kabisa na Diamond Platnumz ni msanii bora Tanzania, kwamba ngoma zake zimepenya mpaka Marekani na zinagongwa vibaya mno kwenye klabu zote za Marekani. Amethibitisha kwamba yeye ni Simba. Yeye kweli ameamua kuifanya Tanzania mingoma isikike nje ya nchi, na pia kweli ngoma zinasikika. Hili likathibitisha Roma kabisa mwenyewe Mkatoliki. Ukiangalia kwenye kiklipu hapo mbele utaona sasa kwamba Roma anaongea kwamba ni kweli Tanzania tunasapotiwa na mzigo unafika mbele. Mimi ndo Dazi Kisipo ndika mzongana na kupoleza mzee wa vyale kabisa. Naomba subscribe, comment na kulike. Ukilike itakuwa vyade, comment itakuwa vyade. Mimi nakupenda wewe shabiki yangu bwana, sikiliza time hii. Mimi ndo Sambona sana matunzo. Sura ya mama Semeni kabisa. Yes, sura la mapenzi bwana. Mimi nasemaje? Siku njema na ciao.